Safi kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama kabisa. Karibu niweze kuwapasha siku yenu ya Jumapili imekuwaje, tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu niweze kuwafahamisha yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kwenye habari ambazo mtazamaji wangu ninakujuza, sio habari nzuri kwa sababu ndege ambalo lilikuwa limewabeba maafisa wa polisi wa kitengo cha KDF limeweza kulipuka na kuwaka moto upande wa Lamu County, kipindi ambapo ndege hilo lilikuwa njiani kuweza kuwasafirisha maafisa hao. Katika picha ambazo zimeweza kutolewa kwenye mitandao ya kijamii ambazo nitajaribu niweze kukuwekea, japo nitabadilisha kala, zinaonyesha ndege hilo likiwaka moto mahala ambapo liliweza kuanguka likabomoa hata nyumba. Nanielewa. Na ndege hili ambalo lilikuwa limebeba maafisa wa KDF linaanguka yapita mwezi mmoja peke yake baada ya ndege lingine ambalo lilikuwa limebeba maafisa wa kitengo cha KDF ambao walikuwa wanasambaza chakula upande wa Wajir kuweza kupoteza direction na kuanguka chini. Unaniona mtazamaji wangu, jinsi ambavyo nitakufahamisha ama jinsi ambavyo unasikia ni kwamba 10 injured after a chopper with passengers bursts into flames in Lamu. Unaniona mtazamaji wangu, ni ishara kwamba sasa hivi penye imefika, serikali inafaa kuchukua hatua kali kabisa kuweza kuhakikisha kwamba kitengo cha hewa hapa nchini kiko shwari kabisa. Unanielewa mtazamaji wangu? Anyway, hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia, tuweze kuona ndege hili lilikuwa linaelekeza maafisa wa polisi wapi wa kitengo cha KDF. Lakini kabla ya hapo, tafadhali wacha nikukaribishe kama wewe ni mgeni hapa uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha unaweza ukatuambia eneo ambalo ulipo. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kuwashukuru mashabiki wawili ambao wameweza kutusukumia kahawa hapa studioni. Wa kwanza anafahamika kama Julius Kipkoech. Asante tena zaidi kwa kahawa yako ambayo uliweza kutusukumia, na vile vile kuna Grace Ndirango. Asante tena zaidi mami kwa kahawa yako ambayo umeweza kutusukumia kahawa hii. Vile vile tutaweza kutenga pesa zingine ziweze kuhakikisha kwamba zinaendelea kununua vile vitu ambavyo vinahitajika katika kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Tuendelee mtazamaji wangu na habari zetu ambazo zinasema kwamba ndege limeweza kuanguka. Ni kwamba 10 people on Sunday sustained serious injuries after an aircraft they were traveling in crashed in the Kiunga area in Lamu County. A video obtained online showed the light aircraft engulfed in flames, likely an effect of hitting the ground. Unaona mtazamaji wangu, katika picha ambazo zimeweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, sio picha nzuri by the way, ziko na moto. Ziliweza kuonyesha ndege hili liliweza kukunjika. Unajua engulfed is like linagonga, ndege lile liliweza kugonga chini kwa kishindo alafu likakunjana. Engulfed. Na niona mtazamaji wangu, likaweza kukunjana, na katika kile hatua ya kuweza kukunjana likawaka moto. Unaniona mtazamaji wangu, likaweza kuwaka moto, kumaanisha maafisa hawa waliweza kupata majeraha makali tena zaidi, kwa sababu katika ripoti ambazo zimeweza kutolewa waliweza kupata majeraha, wala hakuna yule ambaye aliweza kufariki. Unaniona, reports indicated that the chopper was ferrying a Kenya Defence Forces pilot and 9 other officers attached to KDF when the incident happened. Firefighters arrived at the scene and were working to put out the fire. Unaona mtazamaji wangu, ndani ya lile ndege kulikuwa na maafisa 9 wa kitengo cha KDF ambao walikuwa wanatolewa upande wa Lamu. Inaonekana kwamba maafisa wetu wapendwa walikuwa wanachapa kazi ya kuweza kuleta amani. Unaelewa kwamba upande wa Lamu, mtazamaji wangu, sasa hivi visa vya utovu wa usalama vimeweza kujaa pale, na inaonekana kwamba walikuwa pale kuweza kuhakikisha kwamba wanadumisha amani.
ili kufukuza wale majambazi ambao ni wa Al-Shabaab ambao wameweza kuingia ama waliweza kuingia katika msitu wa Boni. Na katika hiyo ndege vile vile tumeweza kuambiwa kwamba kulikuwa kuna rubani wa kitengo cha KDF vile vile, lakini wote abiria hao 9 ambao ni maafisa wa kitengo cha KDF pamoja na pilot ama ukipenda rubani waliweza kupata majeraha makali. Kwa hivyo hata upande wa pilot mwenye alikuwa anapeperusha ile ndege vile vile aliweza kupata majeraha, japo yeye hajaweza kufanya nini, kuhesabika kwa katika hii hisabati ambayo imeweza kutolewa, hisabati ya maafisa wa kitengo cha KDF ambao waliweza kupata majeraha. Mtazamaji wangu, nimekujuza kwamba haya yanatokea baada ya mwezi uliopita upande wa Wajir tulipoweza kushuhudia aircraft crash mbili, chopper crash mbili, ambazo moja ilikuwa ni ya maafisa wa KDF ambao walikuwa wanasambaza chakula upande wa Wajir. Unaelewa kwamba maeneo yale yaliweza kukumbwa sana na ile mvua ya El Nino. Vile vile kuna ndege nyingine ambayo iliweza kucrash mwezi uliopita, kipindi ambapo wanafunzi wa kidato cha nne walikuwa wanafanya mitihani, na ndege lile lilikuwa limeelekea upande ule wa Wajir kuweza kuchukua karatasi za mitihani ya KCSE ambazo wanafunzi walikuwa wamemaliza. Unaniona mtazamaji wangu? Kwa hivyo sasa hivi vile vile kitu ambacho tunaomba ni serikali iweze kuangazia haswa hizi ndege ziko na matatizo gani kabla hizi ndege hazijaweza kutoka kupaa angani, zinafanyiwa service, zinathibitishwa kwamba ziko salama, ziko salama kuweza kubeba abiria. Unaniona? Haya yote mtazamaji wangu yanakuja siku moja peke yake baada ya ndege ambalo lilikuwa linatoka upande wa JKIA kuelekea Dubai kurudishwa kipindi ambapo lilikuwa limefika Wajir. Ya habari hizo niliweza kukuundia hapa siku ya Ijumaa usiku. Ndege hilo likaweza kurudishwa baada ya kufika Wajir, kwa kile ambacho ripoti kutoka upande wa JKIA International Airport ziliweza kuripoti kwamba ndege lile liliweza kupasua gurudumu na gurudumu lile likabaki upande wa JKIA, na ndio maana likarudishwa back to JKIA ili kuweza kuhakikisha kwamba linafanyiwa ukarabati na kuweza kubadilishiwa magurudumu vizuri kabla halijaweza kung'oa nanga na safari yake kuelekea upande wa wapi? Upande wa Dubai. Sasa hapa hivi serikali ndiyo ilikuwa inalaumiwa kwa sababu gani? Ili ndege alikofanyiwa service liweze kuhakikiwa kwamba haya magurudumu yake yalikuwa sawa. Kipindi ambapo gurudumu linapasuka kumaanisha kwamba serikali haikuwa imefanya nini? Haikukuwa imefanya ukaguzi kwa wale engineers ambao wameweza kuwekwa katika uwanja wa ndege. Hizo hazikuweza kupita ama hazikuenda mbali. Siku ya Jumapili hii leo tarehe 17 mwezi ni wa 12 mwaka 2023, vile vile JKIA waliweza kututolea ripoti kuhusiana na ndege ambayo iliweza kulazimika kurudishwa back to Kenya, ambayo ilikuwa imeelekea wapi? Upande wa Rwanda. Katika ripoti ambayo iliweza kutolewa JKIA walitueleza kwamba ndege lile lilikuwa limefika Rwanda lakini likashindwa kutua, na ndio maana likaelekezwa back to Kenya, na abiria wakaweza kuombwa wawe na subira kipindi ambapo wanatafutiwa ndege lingine liwachukue. Kwa hivyo hapa nchini visa vya ndege kuweza kuleta matatizo vimeweza kuongezeka by the way, kama hichi ambacho sasa hivi abiria 10 wanazidi kupokea matibabu spesheli kwa sababu waliumia, ndege linawaka moto. Kwa hivyo waliweza kupata matibabu makali, yani majeraha makali, na sasa hivi wanahitaji matibabu ambayo ni ya hali ya juu. Unaona, the plane which had just left the Kiunga airstrip hit electricity poles before crashing. Oh, unaona sasa wameweza kutuambia kwamba ndege hili liliweza kugonga post ya stima. Na niona mtazamaji wangu, liliweza kugonga post ya stima na likapoteza mwelekeo. Kipindi ambapo liliweza kupoteza mwelekeo likaanguka chini, na kipindi ambapo liliweza kuanguka chini likafyeka nyumba ambazo zilikuwa hapo hivyo. Baada ya kufyeka hizo nyumba likaanza kuwaka moto, na ndiposa tukaweza kuambiwa kwamba maafisa hao waliweza kupata majeraha makali. The wreckage of the aircraft which landed on the palm tree field thicket scattered all over the scene, showing the severity of the tragedy. In the clip, the aircraft parts could be seen still in the flames amid efforts to put out the info were going on. Na nino mtazamaji wangu. Meanwhile, the crash affected a significant portion of the area it landed on, including the ramshackle house situated within the vicinity. Unaona mtazamaji wangu, unaona hii ajali ilikuwa ni ajali mbaya tena zaidi ya mtazamaji wangu. Kile ambacho sasa hivi serikali inafaa kufanya ni kwamba kabla ndege hazijaweza kupepea angani zinafanyiwa ukaguzi. Hata kama ni ndege za kibinafsi zinafaa kufanyiwa ukaguzi. Si eti kwamba ni ndege ambazo zinamilikiwa na serikali peke yake ndio zinapata matatizo haya, hapana. Hata za kibinafsi zinafaa kufanyiwa ukaguzi kabla ya kuweza kufanya nini? Kabla ya kuweza kuamka kuelekea angani, maybe kuelekea safari zingine. Vile vile kitu ambacho serikali inafaa kuhakikisha ni moja, kwa sababu tumeweza kusikia hapa kwamba ile ndege halikukuwa na matatizo mengine isipokuwa tu liliweza kugonga posti ya stima ambayo ilikuwa imeezekwa karibu na hii ama karibu na huu uwanja wa Kiunga Airstrip upande wa Lamu. Kitu ambacho serikali inafaa kufanya, waweze kuhakikisha kwamba nyaya za stima pamoja na vigingi vya stima vinatolewa karibu na uwanja wa ndege, yaani vinachukuliwa mbali, ili kipindi ambapo ndege hizi zinaamuka kwenda juu, zinapaa angani, zisije zikagonga posti kama hizi. Kwa hivyo wanafaa kuhakikisha kwamba katika ile area ambayo ina surround kiwanja cha ndege, posti za stima zinachukuliwa mbali mbali, isipokuwa tu posti za mataa. Na unajua zile posti za taa za kumulika kwa uwanja wa ndege haziwezi zikakaa refu. Kitu ambacho tunajua kinakaa refu ni posti za nyaya za stima. Kwa hivyo serikali inafaa kuhakikisha kwamba imeweza kuondoa, ili kuweza kuhakikisha kwamba umejitayarisha kuhakikisha kwamba hamna kitu kingine ambacho kitakuja kutokea kama hichi ambacho kiliweza kutokea upande wa Lamu. Na haya yameweza kutokea baada ya visa vingine kuweza kutokea hivi ambavyo nimeweza kukujuza vya ndege hapa nchini, ndege kufika upande wa Rwanda tena inarudishwa hapa nchini, ndege kutoka hapa nchini kuelekea upande wa Dubai inafika Wajir inarudishwa. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Ungeambia nini serikali iweze kufanya ili visa kama hivi viweze kupungua? Unaniona? Ungeambia nini serikali? Na tumejulishwa kwamba ndani ya hii ndege ambayo iliweza kuanguka leo na kulipuka, ambapo abiria wameweza kuokolewa na kukimbizwa kwenye hospitali ya Lamu, mule ndani maafisa 9 walikuwa ni wa kitengo cha KDF. Afisa wa 11 alikuwa ni pilot, rubani wa kitengo cha ndege ya KDF, pamoja na hao wengine hatujajua iwapo waliweza kunusurika ama waliweza kufariki. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo ambacho kinakujuza zile habari ambazo zinaendelea katika taifa la Kenya. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, uweze kulike video, alafu uweze kusambaza kanda hii kuelekea kwa group nyingi ili waweze kupata ujumbe kama huu. Narejea na mengi tena zaidi.